Ligi kuu soka jana imeendelea kwa michezo miwili iliyopigwa hapa Dar es Salaam pamoja na Mbeya. Tukianza na kule Mbeya saa 10 kamili jioni mapema kabisa, pale Sokoine Mbeya, Simba Sports Club mapema akiwa hapo amebeba alama zote tatu dhidi ya maafande wa Magereza. Goli la Che Malone lililomfanya kuwa mchezaji bora wa mchezo huo, ukuta wa Yeriko huo. Sasa hapa kabla tuanza kuzungumzia mchezo wenyewe, tumsikie Fadlu Davids, kocha huyo, akizungumza nini kilimsibu katika mchezo huo mapema kabisa wakati anaanza kuingia katika pitch na sababu zote alizozitaja.
One, losing the ball on a bad pitch can create a chance out of nothing for the opponent, and we had to keep concentrated to do the basics right, and a fantastic fight by the players once again to come here and get the 3 points.
Satisfied with?
Excuse me?
Are you satisfied with the?
Yes, I'm satisfied. Of course, you have to think about Shaba, Kibu. They played a lot of games now, national team, FIFA break, they go to the national team, 2 matches, 90 minutes. So you could see the fatigue. The match with Yanga, wet pitch, we had to make the changes. And of course, we've got now, since the Yanga match was 20 days, where we have the 6 matches, where Yanga has 20 days and we only have 18 days. So they have a big advantage for extra 2 days. And I'm not sure why we can't play later. The FIFA break is only, we play on the 5th, our last game before this block, and they play on the 7th. So, yeah.
Yes, huyo ni Fadlu Davids akizungumza mara baada ya mchezo huo aliopata pointi 3.
Kwa mbinde, kwa mbinde,
Goli la Che Malone ilikuwa ni free kick.
papatu papatu.
Sasa nafikia pale kwa Musa Mbisa alichofanya, labda mkichambue nyinyi sababu
Ila wewe bwana, akili zako wewe, eki tutaenda Conakry, tutaenda Conakry kwa Musa Mbisa, au sio?
Sasa Musa Mbisa Kilimanjaro nahisi. Kamara ilikuwa ni Conakry, si ndio?
Sasa mpira wa Tanzania mgumu sana.
Kamara ilikuwa ni Conakry, au sio? Sasa hivi Musa ni wapi? Kilimanjaro. Na jana Musa Mbisa ameitwa mara tatu tatu kama ambavyo Kamara aliitwa. Musa Mbisa, Musa Mbisa, Musa Mbisa.
Mbisa
Na kuita mara tatu.
Tutaenda mpaka
Uchagani Kilimanjaro.
sio kwa kugawa namna ile,
Ilikuwaje? Mtu tuelezeni kiufundi ilikuwaje pale? Maana kiukweli ilikuwa ni hadithi fupi.
ile goli ni fupi lakini tamu. Ndo hadithi inatakiwa kuwa hivyo, fupi lakini tamu. Utamu wake ni goli liliingia.
Ilikuwaje kwanza? Maana niliona kama kaudaka hivi.
Aliudaka.
Sasa ikawaje kama netball yani au basket?
Mwanteleza. Niliwashukuru Mbisa sifanye vichekesho.
akaugawa.
Ningekuwa nafanya vichekesho, ule mpira ningekuwa na udaka hapo na usukumiza uingie golini hivi. Free kick ilipigwa, ilikuwa ni free kick nzuri kusema ukweli, ilipigwa free kick nzuri. Lakini Musa Mbisa jukumu alitakiwa kulifanya. Of course alikuwa na option ya kuudaka mpira, lakini option safe zaidi kwake kwa mpira ambao umekuja una kasi vile ilikuwa ni kupiga ngumi urudi katika uelekeo ulikotokea, ama angepeleka sehemu nyingine yoyote ambayo ni nje ya zoni yake ya goli. Yaani kwa mfano ule mpira ulipopigwa free kick alikuwa na uwezo hata wa kupiga ngumi ukatoka nje ya box, watu wakaenda kugombania ule mpira wakaokolewa, lakini Musa Mbisa akalazimisha kumeza asichoweza kukitafuna. Kwa hiyo Musa Mbisa, mimi binafsi, yeye amewaua wenzake kwa sababu hawakuruhusu goli jingine zaidi ya lile. Of course Simba iko nafasi ambayo alitengeneza, Musa Mbisa akaokoa pia. Lazima nimpe credit pia goalkeeper wa Tanzania Prisons, Musa Mbisa. Binafsi napenda kusema ukweli, Musa Mbisa iko nafasi ambayo Ateba alimsetia mtu na ilipopigwa Musa Mbisa akaicheza kwa miguu yake, ambayo ilikuwa ni clear chance, mtu alikuwa anafunga. Kwa hiyo Musa Mbisa licha ya kwamba alifanya kosa, lakini baadaye alikuja akafanya uokozi ambao uliwezesha Tanzania Prisons kubaki salama. Lakini lazima tuseme ukweli kwamba asingeruhusu goli kwa uzembe wake, pengine Tanzania Prisons wangeondoka na alama moja mbele ya Simba, na Prisons kupata pointi moja mbele ya Simba, hiyo kwao ilikuwa ni credit kubwa sana. Kuweza kuizuia timu kubwa kama Simba isipate matokeo, hiyo ni credit. Lakini Musa Mbisa alichokifanya ni muendelezo tu wa baadhi ya makosa yake binafsi ambayo aliwahi kuwa nayo huko nyuma. Niliwahi kumuona akiwa na Coastal Union pia aliwahi kufanya makosa ambayo aligharimu timu. Kwa hiyo Binafsi nafikiri yako makosa ambayo mchezaji huwa anapaswa kwenda kurekebishwa kwenye uwanja wa mazoezi na mwalimu, ambayo tunaita ni learning mistake. Ni makosa ambayo mchezaji anahitaji kujifunza ili asahihishe. Lakini yako makosa mengine ambayo mchezaji anayafanya kutokana na yeye mwenyewe tu kuwa na uzembe au kupoteza umakini kwenye utendaji wake. Haya ni makosa ambayo tunasema yanaitwa performance mistakes, ambayo haya wala hayamhitaji mwalimu kwenda kumfundisha. Ni yeye mwenyewe mchezaji anajua kwa usahihi alitakiwa afanye nini, ila pale amefanya uzembe, amefanya kitu cha kushtua. Kwangu mimi Musa Mbisa ameiangusha Tanzania Prisons jana, kwa sababu ukiachana na nafasi ambayo Ateba alitengeneza, Musa Mbisa akaokoa kipindi cha pili, sikuona nafasi nyingine ya wazi ambayo Simba walikuwa wameipata isipokuwa Musa Mbisa goli lake ambalo alisababisha la mapema kipindi cha kwanza. Na unajua watu wengi tumekuwa tuna kawaida ya kulaumu walinzi au mabeki. Mpira unapopigwa free kick, mtakuwa mfike golini mwende mkaangalie rebound ikitokea muokoe. Lakini ule mpira ulivyoenda, wachezaji wenyewe wa Prison, hata mimi niliamini Musa Mbisa alikuwa na umudu yeye mwenyewe. Wala ulikuwa sio mpira wa kusema mabeki watakuwa wafanye follow up na nini. Hapana, ile sehemu tutakuwa tunamlinda tu goalkeeper, lakini uhalisia Musa Mbisa ameiangusha Tanzania Prisons jana.
Sawa sawa. Saa 1:26. Tumsikilize Gift Choni muda huu yeye akizungumzia mchezo ule kiujumla, wapi Simba ambapo walishindwa kuwa na mwendelezo mzuri baada ya bao hilo la Kilimanjaro.
Naona kilicho wa cost Simba ni ubunifu kwenye eneo la mwisho. Yaani unajua kwenye mpira wa miguu lazima uwe na mtu ambaye anaweza kuwa mnyumbulikaji, kuweza kutengeneza nafasi za moja kwa moja kwa wachezaji wake ili kusudi waweze kuwa na nafasi ya kufunga. Kwa hiyo alikosekana mtu wa aina hiyo ambaye anaweza akawa na individual brilliance, uwezo binafsi na kuweza vitu kadhaa kwa nyakati kadhaa kuweza kutengeneza nafasi ili kusudi wenzao waweze kufunga. Ukitazama mwalimu alijaribu kufanya mabadiliko ya kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji mapema tu, akimuondoa Mohamed Hussein na kuweza kumuongeza Edwin Balua, lakini pia alimuongeza Joshua Mutale akimuondoa alitoka Awesu Ali Awesu. Kwa hiyo ukaona kabisa kwenye flanks akajaribu kuongeza nguvu, lakini bado hawakuweza kumuofa kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Muda wote Simba walikuwa wakicheza kwenye eneo la Tanzania Prisons. Kuna muda ambapo uliona kabisa kwamba mbona kuna uwezekano wa goli kuweza kupatikana, mipira ya kutenga ilikuwa inapatikana, wanalazimisha mashambulizi kwa kasi, lakini bado ilikuwa inakuwa ngumu. Kwa nini ilikuwa inakuwa ngumu? Anakosekana mtu wa kuweza kuwa na ubora wa kuweza kutengeneza nafasi ya moja kwa moja kwa mwenzake. Unajua unapokuwa unacheza mpira, that's why wachezaji ni 11. Kwa nini? Ili kusudi kuwe kuna watu kadha wa kadha ambao wanaweza wakacheza pamoja kwa muunganiko na kuweza kutengeneza nafasi. Sasa alikuwa anakosekana mtu ambaye anaweza either akafanya concentration kubwa upande wake, then akatengeneza kuhakikisha kwamba mtu yuko kwenye nafasi either kwenye blind side. Ukiachilia nafasi ambaye Ateba alikuja kujaribu kuiset, lakini hapakuwa na nafasi ya moja kwa moja mtu anaset. Kwa hiyo walikuwa ni as a team wanashuka chini kwenda kushambulia, as a team wanarudi kuja kulinda. Kwa hiyo ikawa wanakosekana ile communication ya pamoja, lakini pia chemistry ya kiufundi ndani ya kiwanja ikawa inakosekana. Lakini kama mwalimu alifanya kila analowezekana, aliongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji, kuweza kumuondoa beki ni risk. Unaongoza bao 1-0 mapema tu kama siku dakika ya 60 hivi na kitu, akaweza kumuondoa Mohamed Hussein. Kwa hiyo alirisk kwamba ngoja niongeze nguvu kwenye eneo la ushambuliaji, abaki na mabeki watatu aone kama wanaweza wakamuofa, lakini still haikuweza kulipa kwa sababu ya hiyo. Lakini pia hata unawasifu Prisons kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza ya. Baada ya kuwa wameconcede bao moja, bado walijitahidi kuzuia mashambulizi yote ambayo walikuwa wanayafanya Simba, wakawa compact, wakawa wanapiga mipira mirefu mirefu. Kwa hiyo na wao kuna credit ambayo nawapa kuweza kuhakikisha kwamba hawakuweza kuconcede mabao zaidi ya moja.
Sawa sawa. Saa 1:28, wakati tukitaka kwenda kumsikiliza Ahmed.
Amecheza mechi nyingi pasina kupata muda wa mapumziko. Na ndio maana jana nilikuwa wakati naangalia mpira, nilikuwa na baadhi ya mashabiki wa Simba wakawa na shangaa kwa nini kocha anamtoa Mohamed Hussein Shabalala. Dakika kama 10, ndani ya dakika 15 za kwanza za kipindi cha pili, Mohamed Hussein Shabalala aliitwa na Fadlu Davids kwenda kukaa kwenye benchi. Baadhi ya mashabiki wa Simba walitamaki wakashangaa, mbona anamtoa tena huyu? Nikamwambia jamani, huyo Mohamed Hussein Shabalala eneo lake hana mtu ambaye anamweka benchi. Kwa hiyo always yeye ndo mtu ambaye anacheza kwenye hiyo nafasi. Anahitaji muda wa mapumziko kwa sababu ipo siku kwa sababu tu ya uchovu au mchoko atakuja atakosea, atafanya jambo ambalo litagharimu timu, mtasema Mohamed Hussein amezeeka, Mohamed Hussein ameisha. Kumbe amechoka, na yule ni mchezaji anahitaji kupata muda wa mapumziko.
Kwa hiyo Fadlu Davids, mimi maamuzi yake ya kuwapumzisha nyota wengi, nimemwona jana hakuwepo Jean Charles Ahoua, Deborah Fernandez hakuwepo, na
Mutale alitokea bench.
yes, ukienda ukiangalia uhalisia wa ule mchezo unaona kweli wachezaji kama kina Kibu Denis wao wenyewe pia walikuwa wanahitaji kupata mapumziko. Kwangu mimi baadhi ya wachezaji kukosekana sio ni issue, kwa sababu of course timu ilikuwa na wakati mgumu, imeshinda, lakini wachezaji wanahitaji kupata mapumziko, na ndio maana huwa tunasikia mara nyingi tunaambiwa timu inatakiwa na kikosi kipana, ni kwa sababu ili uwe una uwezo wa kufanya mabadiliko kwenye timu, na ndio maana tutaenda baadaye kuzungumzia mchezo wa Yanga pia, lakini uhalisia ni kwamba hata wao walifanya hayo mabadiliko ya baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo kwangu mimi Fadlu Davids alikuwa yuko sahihi kupumzisha baadhi ya mastaa, ukizingatia hili ni Ijumaa hii Simba anacheza tena, atakuwa Dar es Salaam. Kwa wanaondoka Mbeya leo, nafikiri watakuwa wanarudi Dar es Salaam, timu ingie kujiandaa na mchezo mwingine wa ligi kuu. Hawa wachezaji utawapataje wakiwa na ubora wao kama hawako timamu? Na utimamu wanaopataje ni wachezaji wapate muda wa kupumzika
Sawa sawa. Sawa sawa. Saa 1:31. Kabla tujakwenda kumsikia Ahmed Ally, tukumbushie jinsi gani ya kushiriki ili Chisano na Choni
Ndio.
kabisa, kwa sababu ukiuhalisia timu baada ya kupoteza mechi ya dabi kuna maisha mengine baada ya hapo, na hayo maisha mengine hayatoki popote isipokuwa ni kutoka kwa wao wenyewe.
kabisa.
Wachezaji lazima waonyeshe mashabiki wa timu yao kwamba kupoteza mechi dhidi ya Young Africans ilikuwa ni sehemu ya mchezo tu, na wao wanao uwezo wa kuendelea kupata matokeo kama ambavyo yako malengo yao, wanataka kugombea ubingwa wa msimu huu. Kwangu mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, kuna nyakati unaweza ukacheza mechi ukashinda, lakini kwa ugumu, kwa mbinde, na hiyo ndio nature ya ligi. Sio kila mechi utashinda kiurahisi urahisi tu, yani mtaitawala mechi, mtashinda, mtafunga goli 2, 3, 4, 5. Hapana, kuna nyakati mtakutana na upinzani, wachezaji wenu labda wamechoka au wanapata majeraha, wengine wako nje hawatumiki kutokana na hayo majeraha yao, lakini kuna siku wachezaji wenu hawatakuwa kwenye kiwango bora, wenzenu wapinzani wamekuja na kiwango bora. Obvious tu timu yenu haitocheza kwa kuwafurahisha, lakini kikubwa mkiwa mmepata matokeo, hilo ndio linakuwa jambo la kwanza. Hata yeye Fadlu Davids ukimsikia amezungumza, uwanja ulikuwa mbaya, hairuhusu timu yake kucheza kama ambavyo amezoea kucheza Benjamin Mkapa au angecheza uwanja wa KMC. Kwa hiyo ni lazima kiuhalisia timu icheze kwenye wakati mgumu baadhi ya mechi za ligi, isipokuwa isitoke kwenye malengo kwamba lengo letu ni kupata pointi 3 tuweze kubaki kwenye njia sahihi ya kugombania ubingwa. Na ukiangalia kwenye uhalisia, Simba kwenye mechi yao ya jana dhidi ya Tanzania Prisons, licha ya kwamba ilikuwa ni mechi yenye kuvutia sana kwa sababu pichi ilikuwa iruhusu watu kucheza, baadhi ya mastaa Simba walikosekana jana, lakini uhalisia ni kwamba Fadlu alikuwa anajua ninatakiwa kucheza objective football, uwanja huu hauniruhusu kufanya baadhi ya vitu vingi ambavyo nimezoea kuvifanya, kwa hivyo ninalazimika kutafuta tu matokeo. Na ndio maana ikitokea free kick kwa Simba walikuwa wanaenda kuscramble, yani wanavamia golini. Kwa mfano goli alilofunga Che Malone, kama Simba wasingefanya scramble, maana yake lile goli singepatikana. Kama Simba wasingeenda kung'ata pale kwenye goli la Tanzania Prisons, basi pengine wasingeweza kupata ile goli moja. Kwa hivyo kwangu mimi naamini matokeo ya jana ya Simba kwao ni bora kwao, kwa sababu wamesecure, wamezipata pointi 3, lakini muendelezo wa timu unatakiwa uonekane baada ya mechi hiyo ya jana.
Sawa sawa.
Very true. Very true. Yani ilikuwa ni njia moja ya kuweza kuwasaidia Simba kurejea kwenye ule ubora, kwa sababu unaposhinda ina maana kuna morale ambayo inapatikana kwa wachezaji. Kwa hiyo amezungumza vizuri, regardless ni ushindi wa aina gani, lakini umeweza kushinda na mchezo ulikuwa upande wa Simba kwa nyakati nyingi. Ni tu walishindwa kutengeneza nafasi nyingi kuweza kuongeza mabao, lakini kwa kupata alama tatu na umetoka kucheza mchezo ambao ulipoteza na ulikuwa na maneno mengi, unatoka hapo unakwenda unapata ushindi. Hiyo inakupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba timu inaanza kuregain. Kinachosalia sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukawa na mwendelezo huu, kwa sababu kwa quality ya Simba ni kwamba wanahitaji kushinda mechi mfululizo, mechi mfatano kwa quality ambayo ameshajiwekea na kwa ubora ambao ameshajiwekea kwenye ligi. Kwa hiyo ameshinda mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwa aspects nyingi. Kwenye mchezo Ambao walitoka ulikuwa ni mgumu, ambao ulikuwa na mambo mengi ambayo angeweza kuwaondoa wachezaji kisaikolojia. Lakini pia ukitazama mchezo dhidi ya Prisons wenyewe uliopita, Prisons aliweza kushinda, lakini pia Simba alikuwa anacheza ugenini. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinawawekea ugumu Simba, lakini humo humo wameweza kupenya na kuweza kupata alama. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawajenga wachezaji, ikawapa morali kwenye mechi zijazo, wakaenda wakafanya vizuri zaidi kuliko ambavyo wamefanya mechi zingine. Kwa hiyo wakaendelea kupiga hatua, na ukitazama mwalimu aliweza kufanya rotation baadhi ya wachezaji kadha wa kadha. Mwalimu amefanya rotation, bado timu imeweza kushinda. Kwa hiyo wanapokuja tena kupata nafasi au wachezaji ambao wamekuwa bora kwa nyakati nyingi, it means unakuja kupata cream ya wachezaji ambao ulikuwa unawahitaji, na timu inacheza kama ambavyo mwalimu angeweza kutaka acheze, au generally mashabiki pamoja na uongozi. Kwa the end of the day, unapopata ushindi unaendelea kuijenga timu yako kuingia kwenye nafasi ambayo inategemewa na matumaini ya ushindi, I mean matumaini ya ubingwa yanaweza yakarejea, kwa sababu kuna watu kama walishashuka. Sasa imagine upoteze mchezo ule au upate sare, ina maana unaendelea kutengeneza gap. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba gap haliongezeki, nayo ni hatua nzuri kwa Simba.
Saa 1 dakika 38 zimesalia dakika 7 tu tuende kuchezesha draw kubwa kweli kweli.
Ndio, tuende kumpata mshindi kabisa.
100,000 hiyo inakwenda kutoka
Shilingi 100,000 inakwenda kutoka muda si mrefu, dakika 7 zikiwa zimesalia. Ni wewe kuweza kuzitumia dakika 7 hizi vizuri. 100,000 si mchezo Yes, si mchezo kabisa kujipatia shilingi 100,000.
kwa Watanzania 20 asubuhi ya leo.
Kwa hiyo